Asante sana DJ, DJ Spider. Wapi makofi ya Spider? DJ wa baba huyo. Haya, tusikize youth leader alafu tuingie kwa hawa viongozi ambao wako hapa. Kuna wabunge wengi hapa, wengine ni marafiki wa chama cha ODM, wamefika kwa ajili ya kuonyesha solidarity na chama cha ODM ambacho kinaamini maadili ya baba Raila Amolo Odinga. Dakika moja.
ODM. ODM. Sijasikia hiyo sauti tafadhali. Mumeogopa? Sisi sio waoga bana. Hebu toeni sauti. ODM. ODM. Nataka wale wako kwa ile bandia wasikie. ODM. ODM. We are here. I'm Harrison Ambuko, youth leader ODM Vihiga County. We are here, 20 of us. Wengine wamefungiwa huku nje. What I want to say that we are part of an ideology that Baba left with us. And for that reason, let us just take 1 minute to remember those heroes, Rex Masai, Albert Ojwang, and the others who were persecuted for this freedom that we are fighting for. 1 minute tutoe kofia. Thank you so much. Thank you so much. So I want just to speak one thing. We are here as young people, and we are being told that we are the mass. Na sisi tuko kadi. Na nataka kuambia kitu moja. We are here because of the ideologies that Baba left with us. We are not part of the rhetoric, the scripted rhetoric of Tuko Power. Wangapi wako hapa kwa ideology ya Baba? Nione tu kwa mkono tafadhali. We are not part of that rhetoric, scripted rhetoric of Tuko Power. Asanteni sana.
Haya, sasa kipindi ambacho kitafuata nataka nimuite Deputy Party Leader Mheshimiwa Godfrey Osotsi, utatuitia viongozi ambao wako hapa waweze kuzungumza. Karibu. Tafadhali tupeane njia hapo. Asanteni sana, asanteni sana.
Harambee, harambee, tuimbe pamoja.
Kweli wale wengine wamechukua watu kutoka Kawangware, ati speaker ati anafukuza yeye bunge kwa sababu tuna kitu ameongea kwa TV.
Kutoka Homa Bay. Nafurahia kuona kiongozi wangu Karoli ako hapa. Sisi tumekuja kama watu wa Homa Bay, tunawaambia
Tunatangaza wiki mzima ya maandamano.
Haya, youth leader wetu
ODM! ODM! Mimi ndio dadi na mimi ndio youth leader Nairobi County. Na mimi ukinitaka uliza tu operations. Tutafanya operation, lazima tutachukua viti. Na Sifuna, wewe ndio candidate wetu. Hakuna kurudi nyuma. Hata baba alituambia, si mnaona Sifuna? Si mnaona Sifuna? Usirudi nyuma, tuko nyuma yako. Asanteni.
Asante sana. Sasa mtu yote asikuje hapa, nataka niite viongozi wengine hapa, nataka muwasikize hawa viongozi, wako na wisdom sana. Kiharaka sana, nataka nianze na Bob Njagi. Huyu amefungwa mpaka Uganda na nasikia Warwanda pia wanataka wamfunge. Bob anapigania haki sana, ako na uyo Akure. Haya.
Asante sana. ODM, Linda Mwananchi. ODM, Linda Mwananchi. Linda Mwananchi. ODM. Kwa majina naitwa Bob Njagi, chairman wa Free Kenya Movement na pia ni mgombea wa kiti cha urais mwaka 2027 kama independent candidate.
Tialala.
Zaidi ya hapo, niko na mwenzangu Bwana Nicholas Oyoo ambaye tulitekwa nyara na yeye kule Uganda na Museveni, ambaye ni katibu mkuu wa Free Kenya Movement.
Na tuko na Felix Wambua ambaye ni National Coordinator ambaye pia anagombea kiti ya useneta kule Machakos. Niko na Peter Muli ambaye ni Director Communications na ni wakili wetu ambaye pia anasimama pale Machakos County. Siku ya leo tumejumuika na Linda Mwananchi, manake hii team ndio timu ambayo inakuja kukomboa taifa yetu ya Kenya. Tumezunguka nao kuanzia Kitengela, mlituona kule Kitengela, tukaenda Kakamega, tukarudi Makuyuni tukiwa na Mheshimiwa wa Kimilu na tukamalizia pale Narok. Mombasa tunakuja ama hatukuji? Vile tungependa kusema wakati wa ukombozi umefika na sisi haturudi nyuma. Mliona mwaka 2024 vile Gen Z walifanya, sio? Tunatoa tahadhari kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. 2026 June 25th tunatangaza wiki mzima ya maandamano ambayo tunasema Ruto must go. Manake sisi hatungojei 2027. Wale ambao wanasema one term, na ningependa pia kueleza Bwana Sifuna, kuna wengine wanasema one term, lakini ni wale wale walipiga kura ya yes wakati ya 2024. Na tungependa kusema sisi hatutaungana mkono na hawa, manake vijana wetu walikufa wakiandamana kwa sababu ya hawa wabunge. Wale wabunge tunatambua ni Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Babu na wale ambao walisimama na vijana, sio? Nikisema people power, unasema higher power. People power, higher power. People power, higher power. Who are the people? We are the people.
Hey, hey, hii hata siongezee.
Thank you very much.
Haya, Pauline Njoroge, kuna mrembo wetu hapa Pauline Njoroge. Warembo ha.
Linda Mwananchi hoye! Wamama hoye! Na wamama, niwaambie kitu ya kwanza, hii movement ni yetu. Hii movement ni yetu sisi wote. Naona wengine wanakuja hapa mbele wanajificha pale nyuma, ni kama wanaogopa kuongea. This is also our space. My name is Pauline Njoroge na ninasimama hapa leo kama rafiki ya ODM na sana sana pia nilikuwa rafiki ya baba. Nilikuwa rafiki ya baba na ninajua leo baba angetaka nikuwe hapa. He was our presidential candidate for Azimio. I am a member of Azimio and we shall not be separated with our brothers and sisters in ODM who are standing for what Baba stood for. Today, as we stand here in this house, the heart of constitutional reforms in Kenya, we remember that the multi-party democracy that we enjoy and pride in was attained through blood and struggle. So many people were killed. Others, like Governor James Orengo here and Timothy Njoya, were beaten thoroughly in the streets. We've seen those pictures, even those who are not born there. Others like Baba were removed from their families, detained, put in torture chambers, separated from their families. Their children grew up without their fathers. There are people who did not, there are women who never saw their sons for years. There are wives who never saw their husbands for years. And they did not know even whether they were alive or dead. That is what it took to give us multi-party democracy. And we shall not stand still and watch as one man, one man destroy what was attained by blood. We shall not allow it. We are going to fight back. We shall not sit and watch one man take away our freedom, our rights. We shall not stand and watch one man. We shall not sit and watch one man destroy our Safeguard our democracy. IEBC and ORPP, we shall not watch. Oh my God, we shall fight for God and for country. If we have to go back to protest, we will go back to protest. Tutarudi maandamano. Tutarudi maandamano. We are going to take back our country. And I want to finish. Hold on. Hold on. Baba, Raila Amolo Odinga, on 21st of December 2021, he stood at Kasarani Stadium and said, and echoed the very great words of Martin Luther King Jr., that I have been to the promised land, that I have been to the mountaintop and seen the promised land. Today we know that Baba will not get there with us, but as a generation, we shall get our country to that promised land. Let us fight on.
Hey, mrembo si mrembo, mnoma si mnoma, mkali si mkali. Haya, Mheshimiwa Cecilia Ayot, walisema tuna warembo, kwani hawa ni nani?
Viva Comrades, viva! Viva Comrades, viva! Biblia inasema kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Si ni kweli? So mimi Ayot naapa kwamba nitasimama na Wanakenya wazalendo kulinda haki zao. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. So mimi kama Ayot, mkiniona mimi mwanamke bado mdogo kuliko kwa umri wa uzazi bado. Lakini kwa sababu ya hizi takataka za shisha, mimi Ayot siwezi kuendelea kutoa mbegu.
Hey. Hey.
Sio ni makosa? Sio ni makosa? Kina mama wanaaga kila siku kwenye zahanati zetu kwa sababu ya matibabu mbovu. Hatuwezi kuishi kwa nchi ambayo inaua watoto wake. Umewahi kuona hiyo ikifanyika? Nchi ambayo inaua wanawake. Umewahi kuona hiyo ikifanyika? Kwa hivyo mimi naungana na Wanakenya wenzangu kusema kwamba Ruto aende nyumbani. Kazi yake imekwisha.